Karibu katika kipindi cha Jikwamue, kipindi ambacho kinakupa fursa ya kujua mambo mbalimbali yanayohusiana na ujasiriamali. Na leo hii tumefika Fuoni Jitimai katika mtaa wa Jahazi. Tumemtembelea ukhti ambaye atajitambulisha jina lake na vitu gani ambavyo ameanza katika ujasiriamali wake mpaka kufikia hapa. Utakuwa nami mtangazaji wako Hadija Haji mwanzo hadi mwisho wa kipindi hichi. Lakini pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare, hata pia kucomment. Pia fuatilia katika ukurasa wetu wa Facebook Jai Online TV.
Nzuri, salama na kazi.
Salama, sijui wewe tu za pirika za kazi hapa.
Alhamdulillah, za pirika nzuri za kazi, tunamshukuru Allah. Karibuni, karibuni sana Chu Collection.
Haya, asante sana. Asante.
Naam.
Tunataka kujua unaitwa nani, lakini pia umejishughulisha na ujasiriamali wa aina gani?
Kwa majina naitwa Subira Omar Nasoro au Uktichu kama jina la sanaa. Mimi ni msanii mwigizaji wa filamu, lakini pia ni msomaji wa kasida.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo katika pesa nilizokuwa nazipata nikaona bora nijiongeze, kwa sababu sanaa inakuwa ni mtihani. Sanaa ya Zanzibar bado ipo chini sana, kwa sababu hatuna support. Kwa hiyo nafanya pirika za biashara, kisha nikiitwa kwenye filamu naenda kucheza filamu.
Ukhti Chu.
Uktichu.
Kabisa kabisa. Mwanzo ulijishughulisha na aina gani ya ujasiriamali kabla ya sanaa?
Ndio. Mwanzo kabisa. Aha, kabla ya sanaa, yani mi mwanzo nimeanza sanaa moja kwa moja. Baada ya kuona sanaa hailipi, ndio nikaanza kujishughulisha na ujasiriamali, nikaanza kuuza ubuyu wa embe. Nikawa naenda kwenye matamasha ili kwenda kusoma biashara, kwa sababu nilikuwa bado sijui. Kienda kwa matamasha ya biashara kama vile Nyamanzi, nilikuwa naenda Kisonge, Maisara. Kwa hiyo ukifika kule nikakuwa nakutana na wafanyabiashara tofauti tofauti.
Kabisa.
Tukawa naomba kuchangia mawazo yao, baadaye wakanifunua akili sasa. Kumbe biashara nayo ni nzuri, ndio nikajikita moja kwa moja kwenye biashara.
Kwa nini ulianza na biashara hii?
Nilianza na biashara ya ubuyu kwa sababu mtaji wangu ulikuwa mdogo. Kwa hiyo pesa nilikuwa naipata nacheza upatu hivyo hivyo kidogo kidogo, nilikuwa mwaka jana mwezi wa 4. Baadaye mpaka mwaka, yani mwisho wa mwaka mwezi wa 12 kama nimepata pesa kidogo, nikaanza kuagiza vijora Dar es Salaam. Baada ya kuagiza vijora kuna mtu akanisapoti, baada kuna support tukawa tunafanya biashara shirika. Baadaye niliposimama akaniacha niendelee na biashara, naye anaendelea na biashara yake.
Haya, ulisema umeanza na biashara ya, ulianza mwanzo na filamu, kuigiza.
Naam.
Ni changamoto gani ambazo ulizipata katika uigizaji wako hata ukaiacha hii kazi ya uigizaji?
Changamoto ni nyingi hasa ukiwa mwanamke, kwa sababu sanaa yangu nilienda Dar. Kipindi hicho Mr. Chuzi ndo anaonyesha Jumba la Dhahabu. Nikaenda paka kule, nikaongea naye, akanambia arudi kwanza, wewe sanaa huwezi kutokana na ulivyo mavazi, sanaa za Dar es Salaam inakuwa mtihani kidogo. Baadaye nikaenda tena, nilipofika akanambia sawa, lakini sitoruhusu ucheze katika kampuni yangu kwa sababu wanavaa nguo ambazo hazina heshima, wewe huziwezi. Akanambia niwe namsaidia kuandika script kwa sababu mimi ni mwandishi pia wa filamu.
Kabisa.
Kwa nikawa namsaidia kutunga, baadaye nikapata kampuni, nikaenda nikawatungia filamu, wakaona bora hebu jaribu kucheza. Nikajaribu kucheza, nilipoweza basi nikaanza moja kwa moja kuigiza, lakini nilikuwa sipati pesa.
Kuigiza. Kabisa kabisa.
Tunaigiza tu, tunapewa pesa ya sabuni basi. Baadaye nilipoanza kupata jina, nikaanza kulipwa sasa.
Tunataka kufahamu ni filamu gani ambazo uliigiza?
Ndio. Filamu yangu ya mwanzo kabisa inaitwa Ufukweni.
Ufukweni.
Ya mwanzo ilionyeshwa Steps. Nilienda kuigiza pwani, tumeenda kukoga, mimi nikapendwa na jini bahari, nikapotea baharini.
Ndio ya mwanzo ya kuanza.
Ya mwanzo kwanza. Filamu yangu ya pili Subra. Mwanamke aliyeolewa katika ndoa, alafu nikachelewa kupata mtoto. Wakwe zangu wakanichukia. Kwa filamu hiyo ndio ilonipa jina. Ikisha kuna filamu ya Mathna Ukewenza, mimi nilikuwa mke mkubwa, mke mdogo alikuwa Riama.
Kabisa.
Mimi pia sikupata mtoto. Riyama alipopata ujauzito akaanza kututesa mimi na mume wangu, anatufanya wafanya kazi. Nikacheza filamu nyingine inaitwa Nyundo, nikacheza Baharia, nikacheza nyingi tu. Nikacheza Lazima Achezwe ambayo inaonyeshwa Azam TV.
Kabisa kabisa. Haya, tuelekee katika huu ujasiriamali ambao mpaka sasa upo.
Naam. Ndiyo.
Umekuinua kiasi gani huu ujasiriamali huu ambao mpaka sasa hivi unauendesha?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, ujasiriamali umeniinua vizuri mpaka sasa hivi kuna malengo yangu tayari yameshatimia, na lengo hilo mwakani Ramadhani nashusha mzigo mwenye kutoka China.
Kabisa kabisa. Jamii imekuonaje pale ambapo unaanza kuanza filamu mpaka ukaondoka katika filamu, uigizaji wa filamu, ukaja katika huu ujasiriamali ambao unachukua biashara kutoka nje ya nchi hata pia ndani ya nchi?
Ndiyo.
Imekuchukuliaje ama imekuonaje?
Jamii, nashukuru mimi jamii imenisapoti vizuri kwa sababu walivyokuja kuona nafanya biashara kwanza walishangaa, halafu ule muonekano wangu katika TV umesababisha niwe na wateja wengi sana. Hasa hata sasa hivi biashara zangu nyingi ni online.
Kabisa.
Na nini hapa mzigo napiga picha na posti, watu wananipigia uko wapi Chu, wanakuja nachukua mzigo. Kwa hiyo nashukuru wamenipokea vizuri, lakini pia wanasisitiza nisiache filamu, niendelee na filamu, nisiache kasida, niendelee na kasida kwa sababu bado wananipenda katika soko.
Na kasida zipi ambazo pia uliigiza? Tunataka kuzijua maana sizijui zipi.
Kuna kasida ya Uchumi wa Bluu inaonyeshwa ZBC kila Ijumaa.
Okay.
Na kasida nyingi za harusi na kasida za mtume tu za kawaida zinapigwa redioni. Hizo. Na sasa hivi tayari nishaandaa kasida ya amani, nishaishuti siku mbili tatu hizi, hiyo Ijumaa ijayo naweza nikaitoa kwenye TV.
Kabisa kabisa. Katika biashara yako ya ubuyu ulikuwa unasema umeenda huko ili kupata elimu. Ulipata elimu gani huko?
Kule nilikutana na wajasiriamali tofauti tofauti, wakanishauri biashara hii ya ubuyu, alafu unatoa pesa nyingi za banda kwa sababu ukifika kule una kodi. Kwa mwanzo nilikuwa na share, wakashauri tunachezesha upato sisi wajasiriamali. Kwa hiyo ukiuza ubuyu wako huo unaweka depo 5,000 5,000. Kwa hiyo nikawa naweka hivyo kidogo kidogo, nikawa nacheza upato mpaka nikapata mtaji mdogo. Baada ya kupata mtaji mdogo nikakutana na binti anaitwa Marwa, anaishi Dar es Salaam. Akanisupport, akaniambia kama una pesa nusu basi nitumie, alafu nitakutumia mzigo utauza, uaminifu wako tu. Ukishauza mzigo huo utanipa pesa zangu. Namshukuru Mwenyezi Mungu, nikawa naendelea vizuri, nauza napelekea na kushanya oda katika simu. Nilifungua grupu ya biashara inaitwa Chu Collection. Nikawa na posti, nikipost watu wanaweka oda, wanatoa pesa nusu, naletea mzigo wao. Kisha napigia simu wanakuja kuchukua mzigo wao nyumbani.
Ni changamoto gani ambazo umezipitia katika hii biashara ya ujasiriamali ambayo umeianza?
Changamoto hazikosekani kwa mwanamke, lakini kitu kimoja ambacho kinatakiwa, mara bibi yangu alinihusia, aliniambia utakavyojiweka ndio utakavyowekwa. Ukipenda kumtania mtu sana na utatania.
Kabisa kabisa.
Ukipenda yani matusi, maneno ukiongea maneno yako yanachanganyika na matusi na watu watakufanyia hivyo hivyo. Ukipenda kuwatania watu watakutania. Kwa hiyo ukijiheshimu utaheshimiwa.
Kabisa.
Alhamdulillah, katika biashara sikupata changamoto kubwa sana. Zaidi ya wale wadau wanaonijua katika filamu na kasida, walikuwa ndio wateja wangu wa mwanzo na wananishauri nirudi kwenye sanaa ya uigizaji.
Na jamii imekuonaje ama imekuchukuliaje baada ya kuanza hizi biashara za ujasiriamali?
Jamii ilinipokea vizuri, hawakuchukia, walinifurahikia, alafu wamesoma kupitia kwangu kwamba nimetoka kwenye sanaa ya uigizaji, nikaingia kwenye kasida, nimeingia kwenye mambo ya biashara. Kwa hiyo nashukuru, ni mpambanaji, najisifu hivyo na nishapiga hatua si haba, alhamdulillah.
Kabisa kabisa. Ukhti Chu tunamuona ni mpambanaji.
Jamii inaambia hasa kwa wanawake, tusipende kujibweteka, tusipende kuwategemea tu wanaume moja kwa moja. Na unapotaka kuongea na mume, wale mimi ni mjane sasa hivi, wale wenye waume zao, ukitaka kuongea na mume kuhusu kujiingiza kwenye biashara, usimforce Yaani unaongea naye vizuri, mnashauriana kutokana na hali ya maisha, basi naomba unipe mtaji na mimi nifanyie hivi tupate kusaidiana. Ehe. Kwa hiyo ukikaa tu, wanaume wa siku hizi hawataki mwanamke ambaye hajishughulishi. Wanaume wa siku hizi wanataka kusaidiana. Kwa hiyo ukiwa umekaa ndani tu kimya, huna mazoea yoyote, hufanyi chochote, mwanamume atatafuta mwanamke mwingine anayejifahamu, anayejielewa, akaendeleza maisha, au ukabaki hao manake nimeibiwa mume wangu. Hapana. Kwa hiyo wanawake tujiongeze.
Mtazamaji wa Jai Online TV, tulikuwa naye Ukti Subira Omar Nassor, kwa umaarufu wake ni Ukti Chu, ambaye alianza na ujasiriamali mdogo tu wa kuuza ubuyu na kwa sasa amejikita na ujasiriamali wa aina mbalimbali ikiwemo vitu vya umeme, viatu, mikoba, nguo za watoto, lakini hata pia na madira. Hata hivyo ametoa ofa kwa ambaye atakayekuja kununua viatu atapata ofa ya soksi, penseli, raba pamoja na kichongeo. Lakini hata hivyo unaweza kulipia kupitia Tigo Pesa na M-Pesa. Wewe kijana ambaye unatufuatilia, fursa ni yako. Ulikuwa nami mtangazaji wako Hadija Haji, nyuma ya kamera Nura Salum. Jai Online TV, wema kwa vitendo.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.